Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Yetu sote.
Benjamin William Mkapa, somo kubwa la uongozi, unyenyekevu na msimamo wa maisha. Saa 6 na dakika 25 usiku ya Julai 24, 2020 ni siku ambayo haitaondoka mapema katika vichwa na mioyo ya Watanzania walio wengi. Mnamo muda huo, sauti ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya tano, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ikiwa na majonzi na ikiwakilisha simanzi nzito ya moyo, ilisikika akiutangazia umma wa Tanzania kwamba Rais wa awamu ya tatu Balozi Benjamin William Mkapa amefariki dunia. Hakika ilikuwa taarifa yenye kushtusha na kuogopesha mno. Ni ngumu sana kupokea taarifa na kukubaliana nayo juu ya kifo cha nguli katika medani ya siasa na uongozi. Hatukuamini, ametutoka. Usingizi wa Watanzania walio wengi ulipaa kabisa. Machozi yaliyotengeneza mifereji katika mashavu yao, mioyo iliingiwa na ubaridi, hisia kali zenye kuumiza roho na nafsi zilitamalaki vifuani mwao. Lakini maandiko matakatifu ya neno la Mungu aliye hai ndio yamekuwa msaada mkubwa kutukumbusha juu ya hatima yetu sisi binadamu, kwamba kila nafsi itaonja mauti na sisi sote mwisho wetu ni kuirudia ardhi. Mzee Mkapa ameondoka wakati wa Tanzania tungali tukumhitaji mno. Busara na hekima zake katika uongozi kwetu sisi vijana wenye ndoto, njozi, malengo na maono makubwa kuhusu uongozi wa siku zijazo, hakika tulikuwa tunazihitaji mno. Hata hivyo, ni ukweli kwamba mzee wetu balozi na rais mstaafu Benjamin William Mkapa ameitika wito. Majira na nyakati zikitimia, kila mmoja wetu ni lazima aitike wito wa Mola. Huwa tunapishana tu. Jambo moja ambalo huwa linanishangaza na kuniumiza sana ni kwamba kifo huwa hakizoeleki. Kimekuwepo tangu na tangu, lakini hakijawahi kuzoeleka. Hii ni siri ya kificho kutoka kwa Mungu Baba. Itoshe tu kusema kazi ya Mola haina makosa. Hatupaswi sana kuhoji na kukosoa mipango na uamuzi wa Mungu kumchukua mzee Mkapa, lakini ni ukweli ulio wazi kwamba inauma mno kumpoteza mtu aina ya Mkapa. Sitaki kujikita sana kuelezea historia ya maisha yake, na kwani tumeshaipata kutoka katika vyombo mbalimbali vya habari. Tunaangazia mambo mengi makuu na muhimu kuyajua na kujifunza juu ya mzee huyu ambaye kumwelezea inahitaji muda mwingi mno. Kuhusu uongozi, hayati Benjamin William Mkapa amekuwa somo kubwa mno kwa taifa, bara la Afrika na hata duniani kote. Mkapa alianza kutumika katika uongozi wa awamu ya kwanza, akianza na ngazi za chini kama ofisa tawala, kisha ofisa wa wilaya akianzia jijini Dodoma miaka ya 1962 kabla ya kuanza kupanda ngazi mbalimbali za uongozi. Ametumika kama mwandishi wa habari na mhariri mtendaji wa magazeti ya serikali. Amekuwa mkurugenzi wa shirika la habari Tanzania SHIHATA, baadaye kuchaguliwa kuwa mwandishi wa Rais Nyerere na msaidizi wake wa masuala mbalimbali. Kote huko hayati Benjamin William Mkapa alionyesha weledi mkubwa sana katika nyanja ya uongozi. Aliacha alama iliyotukuka. Baadaye aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania katika nchi tatu tofauti tofauti za Nigeria, Canada na Marekani. Kote huko aliacha alama muhimu za uongozi wa kuigwa. Kutoka ubalozi, hayati Mkapa alipanda juu kwa kushika nafasi ya waziri wa mambo ya nje ya nchi, ambapo kati ya mabalozi wote huyu ndiye huwa bosi wao. Hayati Mkapa aliendeleza uongozi wa alama. Alifanya vyema na kisha kuhamishiwa Wizara ya Habari na Utangazaji kwa wakati huo.
Na baadaye alimpisha Anna Makinda, spika wa bunge la 10 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye Mkapa kuhamishiwa Wizara ya Sayansi na Elimu ya Juu. Hayati Benjamin William Mkapa alizidi kuonesha maajabu katika uongozi, na ndipo mnamo Novemba ya mwaka 1995 akafanikiwa kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akafanikiwa kuchaguliwa kuwa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya mchakato mzima kukamilika kama ilivyo kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchaguliwa chini ya mfumo wa vyama vingi uliporejeshwa tena mwaka 1992. Ukitazama safari ya uongozi wa hayati Mkapa utaona na kupata somo kubwa mno kuhusu maisha ya uongozi. Ametoa somo kubwa mno juu ya uongozi. Maisha yake ya uongozi ni kitabu kikubwa kilichosheheni mambo mengi ya kujifunza kuhusu maisha ya uongozi. Hakika mzee Mkapa ameacha alama kubwa ya uongozi. Ni mwanadiplomasia ambaye alikuwa chachu na kimbilio kubwa la nchi nyingi katika usuluhishi wa migogoro mbalimbali ya kisiasa. Nenda mzee Mkapa, nenda babu, nenda somo langu kubwa la uongozi, nenda tu, nenda, lakini itanichukua muda mrefu sana kukusahau. Picha zako, kitabu chako, hotuba zako mbalimbali zitaendelea kutonesha vidonda vya Watanzania walio wengi. Hayati Mkapa alikuwa mnyenyekevu kupindukia. Unyenyekevu wake ulidhihirika siku ya Novemba 12 ya mwaka 2019 pale kwenye ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Posta, jijini Dar es Salaam, siku ya uzinduzi wa kitabu cha historia ya maisha yake na uongozi kilichoitwa My Life, My Purpose, maisha yangu, dhamira yangu. Mzee wa watu kwa upole na unyenyekevu bila kuona haya, alikiri wazi na kubainisha kuwa yapo makosa aliyoyafanya wakati wa uongozi wake, tena kwa kudhani alikuwa sahihi au kupotoshwa na baadhi ya wasaidizi wake. Huo ni ujasiri na unyenyekevu mkubwa mno kufanywa na mtu aliyefikia ngazi ya kuwa rais wa nchi. Hivyo mzee Mkapa alikuwa mnyenyekevu wa kiwango kisichotamkwa. Hayati Mkapa ameonyesha baada ya kwenda kinyume na matarajio ya baba yake mzazi aliyemtaka ama awe padri, daktari au mwalimu, lakini yeye kwa msimamo wa moyo wake alifuata hisia zake za kutumika kama kiongozi wa umma. Huo ni msimamo wa maisha. Kwa hiyo maisha ya hayati Mkapa ni somo la uongozi, unyenyekevu na msimamo katika maisha. Nenda Mkapa, tangulia baba, wewe nenda tu, sisi Watanzania tutakukumbuka kwa mambo mengi mno. Ndugu zetu wa Burundi na Kenya watakukumbuka pia kwa busara zako za kidiplomasia katika kushughulikia migogoro yao ya kisiasa. Naandika makala haya nikiwa katika machozi mazito. Ni miaka 10 sasa tangu nianze kufanya kazi ya uandishi wa habari, lakini sijawahi kuandika andiko nikiwa na simanzi kubwa ya moyo. Nenda tu babu, nenda mzee, mbele yetu, nyuma yako. Uliletea taifa letu heshima kubwa mno katika uso wa dunia. Umevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo umeumaliza na imani umeilinda.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.